Sababu kazi ambayo inategemewa kufanyika kesho ni kazi ambayo itatoa mustakabali wa taifa letu Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Yaani itatusaidia kupata viongozi wapya watakaoiongoza nchi yetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa sababu hiyo basi, na kwa sababu ya umuhimu wa shughuli hii ambayo tunategemea kwamba itafanyika kesho, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaomba kutoa angalizo kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba tunategemea kwa jinsi ambavyo kampeni zilienda kwa hali ya amani na utulivu, ukiacha changamoto ndogo ndogo sana ambazo zilikuwa zinajitokeza, tunategemea pia kwamba kesho wananchi watajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Lakini pamoja na kupiga kura, upigaji kura huo utaendana na hali ya amani na utulivu. Nasema kila mmoja ni mdau muhimu katika shughuli ya kesho kuhakikisha kwamba inafanyika kwa amani na utulivu. Sio jeshi la polisi peke yake, kila mmoja ni mdau. Zipo taarifa ambazo zimekuwa zikijitokeza hapa na pale kwamba kuna watu wamejiandaa kufanya hiki, kufanya kile. Tulikuwa na changamoto ya mita 200 za kusimama baada ya kupiga kura. Naamini kila mmoja ana majibu ya mita 200 kisheria kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kusimama hata baada ya mita 200. Tafsiri imetolewa jana na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa kesi iliyokuwa imefunguliwa na mmoja kati ya wananchi wa Tanzania kutaka tafsiri. Tafsiri imetolewa. Kwa hiyo hatutegemei tena kukuta watu wamejipanga kwa makundi hata mita 300 au 400 hata 500 hata zaidi, kwamba wanasubiri kulinda kura. Kura zitalindwa na waliopewa dhamana ya kulinda kura kisheria. Sheria ya uchaguzi inaeleza kabisa ni kina nani wanaopewa mamlaka ya kulinda kura. Kila chama kimeteua mawakala wa kusimamia kura zao katika vituo, lakini kwa shughuli ya ulinzi wa eneo husika, jeshi la polisi ndio limepewa dhamana hiyo. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wananchi wa Arusha, ukishapiga kura rudi kwako. Ukifanya hivyo, kwa kweli hatutakwaruzana hata kidogo. Kuna watu wanahisia kwamba polisi wamejiandaa kupiga watu. Si hatupigi watu bila sababu zozote za msingi. Tukichukua hatua ya kutumia nguvu ni pale tu kwamba hakuna jinsi. Watu wameamua kukaidi sheria, hawataki kufuata sheria. Na kwa sababu sheria inaruhusu wakati mwingine polisi kutumia nguvu, basi itatumika pale inapobidi. Lakini sio nia au lengo letu kukwaruzana na watu wetu ambao sana, ndugu zangu wanahabari, mwatangazie hiyo, muendelee kutusaidia kwenye hilo kwamba mita 200 hazipo wala 300 hazipo. Ukipiga kura wewe ondoka. Na Arusha mjini. Mimi niwaambie kama wapo, ni vizuri wabaki humo ndani, wasitoke, kwa sababu hawatakuwa salama kama wamepanga kufanya vurugu, hawatakuwa salama. Kila penye watu watatu tutakuwa tupo, na unaweza ukawa umesimama na mtu bila kumfahamu. Baada unapotaka kufanya lolote ukajikuta tayari uko mikononi. Kwa nini tuishie kwenye matatizo wakati swala hili ni swala siku moja? Tuendelee na mambo mengine ya maendeleo. Naombeni kama kuna watu waliokuja kwa shughuli hiyo, kesho wasijitokeze, kwa sababu wataishia mikononi mwa vyombo vya dola. Watu waliokamatwa kwa makosa mbalimbali, kama ambavyo siku zote tumekuwa tukikamata watu kwa makosa yao mbalimbali. Huwezi kusema kwamba sasa kipindi hiki mtu akifanya kosa asifanye nini? Asikamatwe. Ukifanya kosa utakamatwa, kwa sababu hakuna kipindi sheria zimesimama. Sawa.